Uhali gani mtazamaji wa TVE, karibu katika taarifa ya habari, tukujuze yale yaliyojiri na tuliyokuandalia kutoka chumba cha habari. Mimi ni Sofia Amani, nitakusomea habari za kitaifa na za kimataifa. Habari za biashara zitasomwa na Godwin Mawanja, na kwenye habari za michezo tutakuwa naye Amani Omale. Karibu.
Kifuatacho ndani ya TVE Habari.
Makamu wa Rais ashiriki maadhimisho ya siku ya nyuki duniani. Wafanyabiashara walalamikia serikali baadhi ya magari kutofika stendi kuu Mbeya. Na katika habari za kimataifa, wananchi na viongozi duniani waomboleza kifo cha rais wa Iran Ebrahim Raisi.
Karibu mtazamaji wa TVE, na moja kwa moja tunaanza na taarifa kutoka jijini Dodoma ambapo makamu wa rais Dr. Philip Mpango ametoa rai kwa wote wenye dhamana ya kusimamia maeneo yaliyohifadhiwa kulinda na kuendeleza ipasavyo maeneo hayo ili yasiharibiwe na kutokana na shughuli mbalimbali za kibinadamu. Recho Chacha anayo taarifa zaidi.
Makamu wa Rais ametoa rai hiyo wakati wa maadhimisho ya Siku ya Nyuki Duniani yaliyofanyika kitaifa katika ukumbi wa Jakaya Kikwete mkoani Dodoma, ambapo amesema utunzaji wa maeneo hayo ni lazima uendane sanjari na utaratibu utakaowezesha wananchi kufuga nyuki na kujipatia kipato huku akitunza mazingira. Ameitaka Wizara ya Maliasili na Utalii kushirikiana na wadau katika kutoa elimu kwa wafugaji nyuki ili waweze kufuga kitaalam kwa kutumia vifaa sahihi vitakavyoongeza kiwango cha uzalishaji na ufugaji wa tija.
Wizara ya Maliasili na Utalii kupitia TFS na Mfuko wa Misitu, hakikisheni mnawawezesha wananchi na hasa wale wanaopakana na maeneo ya hifadhi kwa kuwapatia mafunzo ya ufugaji nyuki pamoja na mizinga ya kisasa ya kufugia. Lakini la tatu, Ofisi ya Rais TAMISEMI, muhakikishe halmashauri na hasa zenye fursa kubwa ya ufugaji nyuki zinaajiri wataalamu wa ufugaji nyuki watakaotumika kwenda kutoa huduma ya ugani kwa wananchi.
Kwa upande wake, Waziri wa Maliasili na Utalii Angellah Kairuki amesema wizara itaendelea kuongeza ufugaji nyuki na kuhakikisha uzalishaji wa asali unaongezeka kutoka tani 32,671 za sasa hadi kufikia uzalishaji usiopungua tani 138,000 ifikapo 2034.
Kama wizara tutaendelea kuongeza ufugaji nyuki, tutaendelea kuhakikisha uzalishaji wa asali unaongezeka kutoka tani za sasa 32,671 hadi kufikia uzalishaji usiopungua tani 138,000 ifikapo mwaka 2034. Mheshimiwa Makamu wa Rais, tukuhakikishie tutaongeza uzalishaji wa chavua, tutaendelea kuhamasisha na kuongeza idadi ya mizinga kuliko idadi iliyoko sasa. Tutaongeza uzalishaji wa asali ya nyuki wasiodunga, lakini pia tutaendelea kuongeza thamani ya aina zaidi ya 6 ya mazao ya nyuki kwa kutumia mazao mengine zaidi ya asali kama sumu ya nyuki na gundi ya nyuki.
Ni kushukuru sana Recho Chacha kwa taarifa hiyo. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa hii leo amewakilisha Rais Dr. Samia kwenye mkutano wa dharura wa wakuu wa nchi na viongozi wa serikali wa nchi wanachama wa Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika SADC, katika mkutano uliofanyika kwa njia ya mtandao kwa lengo la kujadili masuala ya udhibiti wa mafuriko, uhifadhi wa maji na njia za uvunaji wa maji. Goodluck Msola anayo taarifa zaidi.
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema Tanzania inaunga mkono uamuzi wa Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika juu ya kuongeza mbinu za uvunaji wa maji, udhibiti wa mafuriko na miundombinu ya kuhifadhi maji hayo ili yatumike wakati wa ukame na kiangazi, kuzuia mafuriko msimu wa mvua nyingi. Waziri Mkuu amesema hayo leo wakati akizungumza kwa niaba ya Rais Dr. Samia kwenye mkutano wa dharura wa wakuu wa nchi na serikali SADC kuhusu athari za mvua za El Nino. Maamuzi hayo yaliyopendekezwa kwenye kikao cha mawaziri wa nchi wanachama wa jumuiya hiyo yalitaka ziongezwe mbinu za uvunaji wa maji, udhibiti wa mafuriko na miundombinu ya kuhifadhi maji hayo kwa msaada kutoka kwa Sekretarieti ya SADC, mashirika ya uendelezaji mabonde ya mito RBOs na wadau wa maendeleo ili kuongeza nguvu katika kukabiliana na ukame ama mafuriko yanayosababishwa na hali ya hewa kwenye ukanda wa SADC. Akieleza kuhusu ujenzi wa mabwawa ya kutunzia maji ambayo yatatumika katika vipindi vya ukame na kiangazi pamoja na kuzuia mafuriko katika vipindi vya mvua, Waziri Mkuu amewaeleza wajumbe wa mkutano huo kuwa serikali ya Tanzania tayari imeandaa mpango mkakati wa ujenzi wa malambo 40, yani rain water ponds, kuanzia Novemba 2023 hadi Julai 2024, ambao ni awamu ya kwanza.
Tunaendelea kuimarisha utendaji kazi wa ujenzi wa mabwawa ya maji ambayo pia yataweza kutumika katika vipindi vya ukame na kiangazi pamoja na kuzuia mafuriko katika vipindi vya mvua, ili maji haya yaweze kutumika kwa kilimo, na sisi tumeona umuhimu wa kutumia pia kwenye mifugo na uvuvi. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali yetu ya Tanzania imeandaa mikakati mbalimbali yatakayotumia maji tiririka kwa lengo la kusimamia kuboresha kilimo na matumizi mengine. Ya kwanza, tunao mpango mkakati wa ujenzi wa malambo 40 nchini, na kazi hiyo inaendelea na imeshaanza mwezi Novemba mwaka 2023, na tunaamini mpaka Julai 2024 kwa awamu ya kwanza itakuwa tumekamilisha.
Viongozi wengine walioshiriki katika mkutano huo ni wakuu wa nchi za Angola, Botswana, DRC, Namibia, Lesotho, Zambia, Zimbabwe pamoja na waziri mkuu wa Eswatini, huku washiriki wengine walikuwa ni mawaziri kutoka Madagascar, Afrika Kusini, Malawi, Msumbiji, Mauritius na Shelisheli.
Benki ya Dunia imesema itaendelea kushirikiana na mahakama nchini katika kufanya maboresho, ikiwemo kusaidia katika ujenzi wa miradi ya mahakama na vituo jumuishi ambavyo kwa mujibu wa mahakama ya Tanzania vimeongeza idadi ya kupokea wananchi kutoka 400 hadi 1000 kwa siku. Goodluck Msola ameandaa taarifa zaidi.
Akizungumza leo jijini Dar es Salaam wakati wa ziara yake katika kituo jumuishi cha masuala ya familia Temeke, mkurugenzi wa Benki ya Dunia upande wa nchi za Zambia, Tanzania, Malawi na Zimbabwe, Nathan Barete, amesema benki hiyo imeridhishwa na utekelezaji wa miradi inayofadhiliwa na Benki ya Dunia, huku akivutiwa na maendeleo na maboresho makubwa katika upande wa TEHAMA sanjari na matumizi ya mahakama inayotembea, hali inayotajwa kuongeza kasi na ubora na ufanisi katika upatikanaji wa haki nchini. Kwa upande wake, mtendaji mkuu wa mahakama nchini Profesa Elisante Gabriel amesema ujio wa Benki ya Dunia nchini Tanzania ni imani kubwa kwa mahakama kutokana na mabadiliko na maboresho yanayoendelea kufanywa, huku akiainisha kuwa sasa mipango ya mahakama ambayo inaendelea ni ujenzi wa mahakama za mwanzo pamoja na vituo jumuishi vya kutosha katika maeneo mbalimbali ikiwemo upande wa Zanzibar.
Ndugu zangu waandishi wa habari, ningependa pia mfahamu kwamba pamoja na mambo mengine, maboresho yamekuwepo katika masuala ya mashauri. Nimefuatilia, ilikuwa asilimia nafikiri kama 10 au 12 miaka ile 2015, imeshuka mpaka asilimia 6. Imekuja sasa mwaka jana 2023 Disemba tutazungumzia asilimia 3 ya backlog ya yale mashauri ya mrundikano. Sio kazi ndogo, ni kazi kubwa. Lazima tuendelee kushukuru wenzetu wa World Bank, tushukuru serikali, tushukuru majaji na mahakimu na watumishi wote wa mahakama ambao wanafanya kazi kubwa sana. Nimalizie tu kwa kusema kwamba lengo letu kwa kweli ni kuendelea kuboresha utoaji wa haki na huduma za kimahakama, hasa kuanzia mahakama za mwanzo.
Naye jaji wa Mahakama Kuu ya Zanzibar aliyeambatana na ujumbe kutoka visiwani humo kwa ajili ya kuangalia maboresho na kujifunza namna ambavyo mahakama ya Tanzania inatenda, Jaji Ibrahim Mzee sanjari na mkuu wa kitengo cha maboresho ya mahakama Dr. Angelo Rumisha wamesema upande wa Zanzibar unaendelea kujifunza maboresho mbalimbali yanayoendelea upande wa bara, huku kwa upande wa Dr. Rumisha akielezea hatua inayoendelea katika maboresho ya mahakama nchini.
Tumekuja kujifunza. Ni karibuni umeidhinishwa mradi wa kuboresha mazingira ya utoaji haki Zanzibar, na mradi ule tunapata support au nini msaada wa World Bank. Kwa hivyo tumefurahi sana na tumekuja kujifunza hapa kutoka kwa wenzetu kwa vyote vile waliotangulia kufanya zile problems ambazo pengine tutakumbana nazo wao walishazipitia na wakatafuta solution. Kwa hivyo tunafurahi kwamba angalau wapo wasaidizi karibu na Tanzania, Judiciary of Tanzania, they have been doing well for quite some time. Kwa hivyo tuna hakika kwamba sisi tutaweza pengine tutatekeleza vizuri zaidi.
Kwenye maboresho hatuzungumzi ujenzi. Hakuna kitu tunakifanya kwenye maboresho. Tunazungumza kuboresha upatikanaji wa haki kwa wananchi.
Wakati tunaanza maboresho hayo, 61% tu ya wananchi walikuweza kupata, 52% za wananchi zilikuwa zinaweza kupata huduma kwa za mahakama kuu. Kwa mwaka jana 83% ya wananchi wa Tanzania wanapata huduma kwa mahakama kuu. Kabla ya mwaka huu hujaisha, 100% wa Tanzania watakuwa na huduma za mahakama kuu. Maana yake tunajenga vituo jumuishi 9 kwenye mikoa ambayo haikuwa na mahakama kuu yote Tanzania, na kufikia mwezi wa 9 tarehe 30 vituo vyote vitakuwa vimekamilika. Kwa hiyo kutoka tumeongeza asilimia kutoka 52 kwenda 100%.
Ni kushukuru sana Goodluck Msola kwa taarifa hiyo. Zaidi ya dola za Kimarekani milioni 30 zinatarajiwa kutumika katika ujenzi wa minara 200 ambayo inatarajiwa kuwanufaisha wananchi zaidi ya 600,000, ikiwa ni matokeo ya serikali kuboresha mazingira ya uwekezaji katika sekta ya mawasiliano. Taarifa zaidi na mwanahabari wetu Goodluck Msola.
Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari nchini Nape Nnauye ameyasema hayo leo jijini Dar es Salaam wakati wa zoezi la utiwaji saini baina ya kampuni ya TowerCo of Africa Tanzania TOA na kampuni ya uwekezaji kutoka nchini Uingereza BII, ambapo amesema serikali itaendelea kuweka mazingira bora ili kuvutia wawekezaji kuja kuwekeza hususan katika sekta ya mawasiliano.
Makubaliano ya uwekezaji wa karibia dola milioni 30 za Kimarekani kwenye ujenzi wa minara. Tuna kampuni ya TowerCo Africa, lakini na wenzetu wa British Investment ambao ni Waingereza wamekuja kuwekeza kwenye sekta yetu ya mawasiliano. Haya ni mafanikio makubwa, na hasa tukizingatia baada ya kupitisha bajeti, tunaona ujio wa sekta binafsi katika kuongeza nguvu kwenye uwekezaji kwenye sekta ya mawasiliano. Kwa hiyo niko hapa kuwapongeza pande zote mbili ambao wameingia makubaliano. Tunaamini kwamba uwekezaji huu utakwenda kuongeza nguvu katika mapinduzi ya nne ya viwanda katika nchi yetu ambayo tunaendelea nayo.
Kwa upande wake, mtendaji mkuu wa kampuni ya TowerCo of Africa Tanzania TOA Innocent Mushi amesema makubaliano yaliyosainiwa baina ya TOA na BAI yatawezesha upanuzi wa huduma za mawasiliano kupitia ujenzi wa minara ya simu itakayojengwa nchi nzima, huku akisisitiza matumizi ya nishati jadilifu ili kulinda mazingira.
Uwekezaji huu unatusaidia sisi tujenge miundombinu ili isambae mijini na vijijini na hususan vijijini, ili azma ya serikali, azma ya kampuni na azma ya dunia ni kwamba watu wote waweze kuwa wameunganishwa kwenye mtandao. Kwa hiyo ndio azma kubwa, na hizi shughuli zinagharimu sana fedha. Kwa hiyo ukipata wawekezaji wanaokusaidia kuingiza fedha, ambao leo tumesaini mkataba wa milioni 30 za dola za Kimarekani, si haba. Kwa hiyo itatusaidia sana kutimiza mipango yetu.
Katika hafla hiyo pia balozi wa Uingereza nchini Tanzania David Concar ameshuhudia uzinduzi huo, huku akieleza kuwa utiwaji saini wa mkataba huo ni sehemu ya nchi ya Uingereza kusaidia uwekezaji hapa nchini.
Ni kushukuru sana Goodluck Msola kwa taarifa hiyo. Na mtazamaji wa TVE, tukiwa bado jijini Dar es Salaam, tunaelezwa kuwa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam UDSM kimesaini makubaliano na shirika la kimataifa la kiuchumi na ufundi la China Jiangxi kwa ajili ya ujenzi wa ndaki mpya ya chuo hicho mkoani Kagera, ikiwa ni utekelezaji wa mradi wa elimu ya juu kwa mageuzi ya kiuchumi HEET. Recho Chacha anayo taarifa zaidi.
Makubaliano hayo yamesainiwa leo jijini Dar es Salaam na makamu mkuu wa chuo hicho Profesa William Mwanangisye na mwakilishi wa shirika hilo Zhao Yang. Akizungumza katika hafla hiyo, Katibu Mkuu Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Caroline Nombo amewataka wakandarasi na wasimamizi wa mradi huo kuhakikisha unakamilika kwa wakati na uwe na ubora.
Hatutatamani kuona hatupati thamani ya fedha kutokana na kazi mnayoifanya, lakini pia tupate ubora wa majengo ambayo utakamilishwa kwa wakati. Naomba sana mratibu Profesa Kilian na timu yako sasa mkasimamie kwa weledi utekelezaji wa mkataba huu wa ujenzi kwa kuzingatia miongozo mbalimbali iliyopo katika mradi.
Kwa upande wake, makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam Profesa William Mwanangise amesema mkataba umejumuisha ujenzi wa majengo manne na unagharimu kiasi cha shilingi bilioni 13.4, huku akibainisha kuwa mkoa wa Kagera ndio mkoa unaoenda kunufaika na ujenzi wa ndaki hiyo, ambapo mkuu wa mkoa huo Fatma Mwassa alikuwa na haya ya kusema.
Utekelezaji wa mradi wa HEET unafanyika sambamba na Dira ya Maendeleo ya Taifa mwaka 2025 Na ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya 2020 mpaka 2025. Kwa pamoja vinalenga katika kuimarisha uchumi wa viwanda ili kuendana na uchumi wa kati na kuongeza fursa za ajira kwa makundi mbalimbali, hususan vijana. Sisi tunajiona kuwa na bahati kubwa sana kufikiwa na mradi huu, kwani unalandana na dira yetu ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam 2061 na mpango mkakati wa chuo 2020 21 mpaka 2024 25.
Lakini ajira zitaongezeka, lakini exposure, maanake wale watakuja na mambo mapya ambayo sisi hatujayaona, sisi tutajifunza kutoka kwao. Lakini hata social interaction itakuwa kubwa. Watu wakija kusoma miaka 4 5, si wataondoka na wachumba pale wanaenda kuoa.
Mradi wa HEET ni mradi wa miaka 5 na unatekelezwa na Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia ufadhili wa Benki ya Dunia ukiwa na lengo la kukuza elimu ya juu nchini.
Ni kushukuru sana Recho Chacha kwa taarifa hiyo. Naibu Waziri wa Kilimo David Silinde amemwagiza mtendaji mkuu wa Wakala wa Mbegu za Kilimo nchini ASA Dr. Sofia Kashenge kusimamia kikamilifu taratibu zote ili kuhakikisha mchakato wa ujenzi wa ghala la shamba la Kilimi lililopo wilaya ya Nzega mkoani Tabora ili kuepuka gharama za kusafirisha mbegu hizo kwenda kiwandani kwa ajili ya kuchakatwa mkoani Morogoro na baadaye kurudishwa tena mkoani Tabora kwa ajili ya kusambazwa kwa wakulima wa mikoa ya kanda ya Magharibi na kanda ya Ziwa. Taarifa yake Joseph Ndao inasomwa na Nancy Ibrahim.
Naibu Waziri Silinde ametoa maagizo hayo mkoani Tabora alipofanya ziara ya kuangalia maendeleo ya shamba hilo lenye hekta zipatazo 400 ambalo tayari limewekewa miundombinu ya kisasa umwagiliaji kwa ajili ya kuzalisha mbegu za mazao mbalimbali bila kutegemea mvua, pamoja na kukagua mbegu ya mahindi aina ya T105 inayofanya vizuri katika mikoa ya kanda ya Ziwa, nyanda za juu kusini na kaskazini zilizozalishwa na ASA.
Na changamoto kubwa ambayo nimeiona hapa ni ghala. Tunahitaji kuwepo na ghala kubwa kwa ajili ya uhifadhi, lakini vile vile tunasema processing plant kwa ajili ya uzalishaji wa hizi mbegu. Yaani hizi mbegu zikishatoka hapa zinatakiwa zichakatwe, ziboreshwe na kuwa mbegu ambazo zinaweza sasa kwenda kutumika kwa ajili ya mkulima kwenda kuzipanda.
Tulijua kabisa kwamba tungehitaji mpaka sasa hivi kuwa na ghala na eneo la kuchakata hapa, na tumeshaliweka kwenye utaratibu wa manunuzi kupitia mradi wa IFAD. Tunategemea ndani ya miezi 6-7 inayokuja basi kazi ya ujenzi wa ghala hapa itakuwa imeanza kama maelekezo ya serikali na kama alivyoelekeza. Lakini sio tu ujenzi wa ghala, lile ghala tutaliwekea pia mtambo wa kuchakata mle ndani.
Shamba hilo la mbegu za mazao ya kilimo la Kilimi lililopo wilayani Nzega mkoani Tabora linafanya kuwa na idadi ya mashamba matatu ya uzalishaji wa mbegu bora za kilimo hapa nchini chini ya wakala wa mbegu za kilimo ASA, ambapo mashamba mengine yapo katika eneo la Ngalamtoni jijini Arusha pamoja na Msimba wilayani Kilosa mkoani Morogoro.
Ni kushukuru sana Nancy Ibrahim kwa taarifa hiyo iliyoandaliwa na mwanahabari wetu Joseph Ndau. Na mtazamaji wa TVE, tunaelekea sasa mkoani Geita ambapo wakazi wa kata ya Chela halmashauri ya Msalala wilayani Kahama mkoani Shinyanga wamedai kufukuzwa kwenye maeneo yao ya uchimbaji wa madini ya dhahabu kwa madai kuwa wamevamia maeneo hayo, jambo ambalo limekuwa likirudisha nyuma kazi zao za maendeleo. Taarifa na Joel Maduka kutoka Geita.
Wananchi hao wametoa malalamiko yao mbele ya mbunge wa jimbo la Msalala kwa madai ya kuwa wamekuwa wakionewa na baadhi ya viongozi wa ngazi za kata kwa kuwaondoa kwenye maeneo ambayo wanayavumbua. Wamesema kitendo cha kusimamishwa na kuondolewa kwenye maeneo hayo ya uchimbaji, hali hiyo imekuwa ikiwaathiri kwa kiasi kikubwa na kupelekea kuwarudisha nyuma kwenye swala zima la shughuli zao za uchimbaji.
Hao wanaofukuza na wakati ni mlima ni wetu. Watu wamechimba, leo unapata kale ka dhahabu na wewe usaidie familia, wanakuja watu wawekezaji. Wewe unaochimba umetumia nguvu zako, haupewi hata shilingi 5.
Ya mwisho nikamwambia hapo sio kwako. Akatishiwa mwenyekiti wa kijiji kwanza, na kuanzia wewe kukufunga, hao wengine waliopo watakufuata.
Kufuatia madai hayo, mbunge wa jimbo la Msalala Idi Kassim Idi akamuomba mwenyekiti wa kijiji cha Chela kujibu madai ya wananchi hao na hatua ambazo amezichukua, huku mbunge akiahidi kufuatilia wapatiwe leseni 5 kwa ajili ya shughuli za uchimbaji Pindi watakapokuwa wamejiunga vikundi.
Wamefukuzwa kule. Mama amesema fufumo. Wamefukuzwa fufumo, wakatishiwa kwamba wewe ukitaka kwenda tutakuweka ndani, tutakupoteza. Wewe ndio mwenyekiti wa kijiji hiki. Umechukua hatua zipi kuwasaidia wananchi wako?
Nitaanza na swali la mlimani. Mlimani nimefuatilia sana, lakini nikakuta kuna kigingi fulani ambacho kinaniweka njiani. Nimeenda mpaka ofisi ya madini, sijapata majibu. Nimefika kwa tarafa, sijapata majibu. Sasa mimi nifanyeje? Ukifika kule unapigwa danadana tano.
Ni ngapi? 5, si ndio?
Sawa sawa.
Tumwambie awatafutie awape ili vijana wetu wawe na maeneo, na atakayewagusa labda mimi siyasimikwa leo hapa Utemi.
Aidha, mbunge Iddi amewataka wananchi hao kutokuwa waoga na kwamba ni vyema wakawa wakweli pindi wanapokuwa na changamoto bila ya kumwogopa mtu yoyote.
Ni kushukuru sana Joel Maduka kwa taarifa hiyo. Na turejee tena jijini Dar es Salaam ambapo mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira Dar es Salaam DAWASA imekutana na viongozi wa kata ya Wazo na Goba wilaya ya Kinondoni katika kikao kazi maalum kujadili changamoto ya uharibifu wa miundombinu ya maji safi, hususan upotevu, uwizi wa mita za maji unaoendelea katika maeneo hayo. Zaidi tuungane na Mbwana Mshindo.
Akizungumza na viongozi wa kata hizo mbili, mhandisi wa miradi DAWASA Mivumoni Pascali Salida ameeleza kuwa kumekuwa na wimbi kubwa la wizi wa dira za maji katika kata ya Wazo na Goba na kuwataka viongozi kuwa mstari wa mbele kuwabaini wahusika wa matukio hayo.
Lengo kubwa la kikao hiki ilikuwa ni kujadiliana juu ya upotevu wa dira za maji, hasa hizi dira mpya zinaitwa Magdalena ambazo ziko coated na shaba tofauti na zile mita ambazo za kipindi cha nyuma mkandarasi alivyokuwa ameunganisha. Tumejadiliana mambo mengi sana ya kimsingi, na nadhani kwa ushirikiano huu waliouonesha leo, nadhani tutaenda kutatua au kusolve changamoto ambayo imekuwa ni chachu na imekuwa ni kubwa kwenye maeneo yetu haya.
Kwa upande wake, afisa mtendaji wa kata ya Goba Peter Mhaluka ameeleza uwepo wa tatizo hilo na kuahidi ushirikiano mkubwa kwa kushirikiana na polisi wa kata na kuwafichua waharibifu wa miundombinu ya maji.
Katika maisha ya binadamu hamna kitu muhimu kama maji. Sasa kama serikali yetu ina invest pesa nyingi kwenye miradi kama hii, alafu watu wanaiba, tunawahakikishia kabisa DAWASA sisi tutakuwa bega kwa bega na nyie kwa kutumia viongozi wetu wa mitaa.
Kwa mujibu wa mkuu wa kitengo cha mawasiliano wa DAWASA Everlasting Liaro, mamlaka hiyo imeendelea kuwakumbusha wateja wake na wananchi wote kuwa ni kosa kisheria kuhujumu, kuchepusha ama kusababisha uharibifu wowote wa miundombinu wa maji safi, akisisitiza kwamba ni wajibu wa kila mmoja kulinda na kutunza miundombinu ya maji na kuzingatia matumizi sahihi ya maji.
Ni kushukuru sana Mbwana Mshindo kwa taarifa hiyo. Serikali imebainisha itaendelea kushirikiana na wadau mbalimbali katika kuchagiza maendeleo ya elimu na ubunifu nchini, ikiwa ni pamoja na kutekeleza sera ya elimu na mitaala iliyoboreshwa ili kuzalisha rasilimali watu wenye weledi na maarifa yanayotakiwa kwa maendeleo ya taifa. Taarifa ya mwanahabari wetu Recho Chacha inaeleza zaidi.
Hayo yamebainishwa leo jijini Dar es Salaam na mkurugenzi wa sayansi, teknolojia na ubunifu kutoka Wizara ya Elimu, Profesa Ladislaus Nyoni, wakati wa hafla ya miaka 10 ya maadhimisho ya wiki ya ubunifu wa uchumi shindani, ambapo pia amesisitiza ushirikiano baina ya wadau katika kuleta nguvu kazi yenye weledi, ujuzi na maarifa yanayohitajika katika kuchagiza ukuaji wa uchumi shindani.
Malengo ya mabadiliko haya kwa maana ya sera na mitaala ni kuhakikisha kwamba tunazalisha rasilimali watu yenye maarifa, weledi, ubunifu na kadhalika kulingana na malengo si tu ya nchi yetu, lakini vile vile na malengo ya kikanda na kimataifa. Ninaamini nyinyi ni mashahidi kwamba katika ule mtaala tunazungumzia sio tu ile elimu ya jumla, lakini tunazungumzia elimu ya amali, vocational studies, elimu ya amali.
Kwa upande wake, mkurugenzi mkuu wa Tume ya Taifa ya Sayansi na Teknolojia COSTECH, Dr. Amos Nungu amebainisha kuwa pamoja na changamoto mbalimbali, maadhimisho hayo yamesaidia kuongeza uelewa pamoja kwa wadau kuhusiana na ubunifu na hivyo kusaidia katika maendeleo ya sekta hiyo.
Changamoto zilikuwepo, lakini najivunia uelewa wa pamoja ambao umekuwa matokeo ya kuwa na hii wiki ya ubunifu. Kutokana na mijadala ambayo ilikuwepo ndani ya ubunifu, jukwaa la kuonyesha bunifu mbalimbali, nafasi ya majadiliano, kiasi kwamba imetoa fursa ya kuongeza uelewa wa nini maana ya ubunifu nchini, lakini pia wadau wa ubunifu, nini kifanyike. Na kubwa ambalo najivunia, serikali huwa ina jukumu la kuweka mazingira wezeshi.
Naye meneja wa mradi wa Funguo uliopo chini ya UNDP Joseph Manirakiza amebainisha kuwa kumekuwa na mafanikio mengi katika sekta ya ubunifu nchini, ambapo vijana wengi wamewezeshwa kufikia masoko ya kimataifa ya bidhaa zao za kibunifu na hivyo kuongeza kasi ya maendeleo.
Wadau wameshaona kwamba njia ya ubunifu na ujasiriamali ni njia mojawapo ya kuleta tija au suluhisho ya changamoto tulizonazo. Vijana tunao wengi, sio wote ambao wana uwezo wa kupata kazi serikalini au kupata kazi kwenye sekta binafsi. Wengine ni kwa ajili ya kuweza kujiajiri waweze kuzalisha kazi zao wenyewe, ajira zao zenyewe pamoja na za wengine. Kwa hiyo njia ya ubunifu ndo njia mojawapo ya kujiletea kipato. Na the fact kwamba sasa hivi wadau wa maendeleo serikali wanazungumzia ubunifu, nadhani hilo ni hatua ambayo tumepiga kwa sababu ya hili jukwaa na majukwaa mengine ambayo yamekuja baada ya hapo.
Ni kushukuru sana Recho Chacha kwa taarifa hiyo.